Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari neno la Mungu leo tarehe 17 Desemba, na katika juma hili la tatu la Majilio. Basi tunatafakari siku ya leo tukiongozwa na Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka 17 juu ya ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Katika mazingira hayo tunaona huyu Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi, anazaliwa na anapitia katika historia ya watu wa kawaida. Wengine ni wadhambi, wengine ni watakatifu, wengine wameingia katika hali ya utumwa, wengine katika hali ya ufalme. Lakini mwisho wa siku huyu Yesu anazaliwa katika mazingira yetu, anaishi katika mazingira ya kibinadamu, akiwa anapata hali ya kibinadamu, ila yeye hakutenda dhambi kwa sababu ni Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, huyu Emanueli, Mungu pamoja nasi, tunayemtafakari siku ya leo kupitia Injili hii ya Mathayo, anatuonyesha ni kwamba yeye yuko tayari kuja kwa kila mmoja, yuko tayari kuzaliwa kwa kila mmoja, yuko tayari kutenda kazi na kila mmoja, ila ni utayari wangu binafsi ndio unaweza kunisababisha mimi, je, niwe tayari kuweza kumpokea na kumfanya aishi katika mazingira yangu huyu Emanueli, Mungu pamoja nasi. Hivyo basi nawakaribisha kuendelea kutafakari ni kwa namna gani nimejiandaa kumpokea huyu Emanueli, ni kwa namna gani nimejiandaa kumpeleka kwa wengine huyu Emanueli. Je, huyu Mungu pamoja nasi ni mtu wa namna gani? Ni binadamu, alikuwa binadamu, lakini yeye pia ni Mungu. Lakini akubaki tu kwamba mimi sasa nabaki na umungu wangu, lakini amechukua hali ya kibinadamu. Ndio maana tunaweza tukaona hata ukoo wake, ndugu zake ambao katika hali ya kibinadamu wapo na wanatajwa katika ukoo huo, lakini yeye hakuzaliwa kibiolojia. Yeye atazaliwa kwa nguvu za kimungu, kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa Bikira Maria. Hivyo basi tuendelee kutafakari ni kwa namna gani huyu ambaye anakuja kukaa nasi anakuja katika mazingira ya kibinadamu, na wakati sehemu fulani katika ubinadamu wake ana historia ya kibinadamu, lakini alizaliwa, baba yake ni Mungu na Roho Mtakatifu alimshukia Bikira Maria hata yeye akazaliwa. Hivyo basi tuweke nia hizo, tuweke mazingira hayo ya kumpokea huyu Mungu pamoja nasi katika maisha yetu, katika familia zetu, katika majukumu yetu, katika jamii zetu, ili kila mmoja aweze kuonja uwepo wa Masiha ambaye ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.